Jaji Mkuu David Maraga ameteua jopo la majaji watatu kusikiliza na kuamua kesi iliyowasilishwa na tume ya mishahara nchini SRC kupinga marupurupu ya nyumba kwa wabunge. Majaji hao watakuwa na kibarua cha kubaini iwapo wabunge wanafaa kupokea shilingi 250,000 kila mwezi, malipo ambayo SRC inasema yatazidisha mzigo wa gharama ya mishahara ama ya maisha kumradhi humu nchini, kama Francis Gachuri anavyoripoti.
Tume ya kushughulikia masuala ya bunge PSC chini ya uwenyekiti wa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ilitegemea uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita na kuwalipa wabunge wote 416 marupurupu ya nyumba kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana, kila mbunge akipokea shilingi 250,000 kila mwezi kutoka mwezi Mei au shilingi milioni 1.4 baada ya kutozwa ushuru wa asilimia 30, malipo ambayo tume ya mishahara nchini SRC ilisisitiza ni haramu na kuwasilisha kesi mahakamani. Ingawa mahakama kuu ilisimamisha kwa muda malipo hayo, kesi hiyo bado haijasikizwa na kuamuliwa. Hii leo Jaji Mkuu David Maraga akiwateua majaji Pauline Nyamweya, Weldon Korir na John Mativo kushughulikia kesi hii na kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na marupurupu haya ya nyumba. SRC imesisitiza wabunge sharti watosheke na pato lao la shilingi 621,000 kila mwezi, kwani limejumuisha marupurupu ya nyumba. Aidha, wanapokea marupurupu ya shilingi 356,000 kila mmoja kukarabati magari yao, shilingi 5,000 kwa kila kikao cha bunge au kamati wanachohudhuria, ilmradi visizidi vikao 16 kila mwezi, bima ya afya ya shilingi milioni 10.6, mkopo wa gari wa shilingi milioni 7 na mkopo wa nyumba wa shilingi milioni 35 unaofaa kulipwa katika muda wa miaka 4 unusu, bunge likidai kukandamizwa na SRC.
The members of parliament are the only category of state officers that SRC has discriminated against. We would want to know why. Unless SRC does not think that members of parliament have any use, in which case then Kenyans should be asked to do away with parliament.
Iwapo mahakama kuu itaidhinisha wabunge walipwe marupurupu ya nyumba, itamgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 99.5 kila mwezi au shilingi bilioni 1.2 kila mwaka. Tayari wabunge wamepokea shilingi milioni 796 kama marupurupu ya nyumba kati ya mwezi Oktoba mwaka jana na mwezi Mei mwaka huu.
So our members of parliament should be an example to our members of county assembly. In fact, seeing the state of this economy and reducing the wage bill.
Yes, we must be sensitive to the current economic situation in the country. Yes, and that I admit. But let us not be selective and or discriminatory.
Na baada ya mahakama kuu kusitisha kwa muda marupurupu ya nyumba kwa wabunge, PSC imehiari kutumia njia mbadala kwa kuwapa wabunge fedha za kugharamia malazi yao mara nne kila juma kwa kiwango cha shilingi 18,200 kila siku, jumla shilingi 72,800 kila wiki, ili mradi wabunge hao wahudhurie vikao vya bunge au kamati. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.